Karibu Tuzo Online.
Nipo na Ahmed Ally. Kwenye mechi ya leo kuna stori gani?
Simba kushinda ugenini sio story. Story ni tumeruhusu bao kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa michuano hii ya Afrika msimu huu, lakini sio mbaya, ni mechi ya kimashindano na Diagosto ni timu nzuri na walikuwa superb sana hasa kwenye kushambulia, na ndio maana wakaweza kutupiga pressure na hatimaye kupata bao. Kwa wao ni faraja kubwa kuweza kuvunja rekodi ya mnyama, lakini kwa Simba tunajisikia vibaya, lakini yote kwa yote tumeyapokea matokeo na tunasema kwamba kazi haijaisha, hatujamaliza. Matokeo ya leo ni mazuri sana, yanatupa kazi rahisi kwenye mechi ya marudiano, lakini hatubweteki sababu wewe mwenyewe Shafi umewaona, licha kwamba tumewafunga, lakini muda mwingi wao walikuwa na mpira na muda mwingi wao walikuwa wanashambulia. Maana yake ni kwamba wako bora kwenye footwork yao. Tafsiri yake ni kwamba wakija kwa Mkapa watakuwa bora zaidi, kwa sababu hawana cha kupoteza, watafunguka, watatushambulia. Maana yake ni kwamba watatuweka kwenye presha kubwa zaidi. Yote kwa yote ni kwamba tunarejea mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kujipanga na mechi ya marudiano. Matokeo ya leo tumeyapokea na tulisema awali ya kwamba mchezo wa leo tunacheza kana kwamba hakuna mchezo wa marudiano, na tukimaliza kucheza mchezo wa leo tunakwenda kucheza mchezo mwingine kana kwamba hatukucheza mchezo wa awali. Hivyo haya Luanda tunasahau, tunakwenda kuanza upya kwa Mkapa.
Mabao ya Simba yamefungwa na Clatous Chama, pasi ya Okrah, bao la pili likifungwa na Israel Mwenda, pasi ya Chama, sio?
Yep.
Bao la tatu Fili, pasi ya Chama tena.
Yep.
Sisi hatuna kingine cha ziada zaidi ya kurejea nyumbani kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi ya marejeano.
Ya, labda tu kwa faida ya wanasimba ya kwamba kikosi kinaanza safari hii leo majira ya saa 2 kwa saa za hapa Angola, sawa na saa 4 kwa saa za nyumbani, na itakuwa ni safari ya moja kwa moja. Tatoka Angola tutapitia Zambia na baada hapo moja kwa moja nyumbani. Kwa hiyo natarajia kufika Dar es Salaam majira ya saa 10, saa 11 hivi alfajiri. Wanasimba wapumzike. Jumatatu tunaanza programu ya hamasa kuelekea tarehe 16. Lengo letu ni kuujaza uwanja Benjamin Mkapa ili twende hatua makundi tukiwa wengi uwanjani.
Asante sana.
Asante.